Kwa kweli mchezo wa kwanza, Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kurejelea kosa ndio kosa. Nadhani hilo linafahamika. Huyu mchezo wa kwanza ni kweli tulifungwa mabao 4 na hatukuwa tunatarajia kufungwa mabao 4. Isipokuwa tunaweza nikasema kama imetokea ni accident. Maana sisi timu yetu tunaifahamu, tunaijua jinsi gani tuko na vijana wetu, jinsi gani tunavyowanoa ipasavyo, inavyostahiki. Kwa kweli naweza nikasema kama ni bahati mbaya zile goli 4 kutokea. Nadhani nyinyi wenyewe mko mashahidi. Tulifungwa bao la kwanza ilikuwa dakika kama 6 za mwanzo, tukaenda mpaka kwenye dakika 65 hatujafungwa bao lingine. Nadhani mnaona hicho kitu. Ikaja kutokea tu mnamo dakika kama 8 ndo zile goli zikawa zimefatana kutokana tu na tatizo lidogo lililotokea, na ndio maana tumejitahidi kuweza kulikosoa ili hilo tatizo lisijirudie kwa mara nyingine. Nadhani itakuwa limeeleweka.
Swali lingine?
Pengine mwalimu, una mpango gani kwenye mchezo wa kesho? Kwa sababu mchezo wa kwanza umepoteza kwa jumla mabao 4-0, mabao mengi. Lakini kwenye hayo mabao bao moja ndio ambalo umefungwa kipindi cha kwanza na mabao mengine matatu umefungwa kipindi cha pili. Pengine kesho utakuja na mpango gani? Pengine kuwazuia kabisa Young Africans wasipate bao kwenye mchezo na nyie kupata mabao mfuzu, ama kuzuia ili pia kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitakazowaruhusu Young Africans watengeneze mabao mengi kwa siku ya kesho, kwa sababu Young Africans pia wanahitaji ushindi mkubwa zaidi ili waweke rekodi ya kufuzu katika hatua inayofuata kwa ushindi mkubwa.
Katika mpira hauwezi kusema unaenda kuziwia. Ukisema unaenda kuziwia huwa utafeli. Sema kama naenda kucheza na naenda kufunga, sio kwenda kuziwia tu. Maana ukitizama jinsi tulivyocheza mpira wa awali na Yanga, kwa kweli ilikubali na ilitukubali jinsi tunavyocheza. Kwa kweli mchezo wa kesho tunakwenda kufunga, hapana kwenda kuziwia. Maana sisi tunatafuta ushindi na wenyewe wanatafuta ushindi wa Yanga. Kumbe inabidi kucheza tuone matokeo yatakayotokea mpaka dakika 90.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha. Yes.
Ya, naitwa Rifat Kindoka kutoka Redio Faraja Shinyanga. Coach, unaona ni mlima mrefu kiasi gani kuupanda katika mchezo wako wa marudiano dhidi ya Young Africans, ukikumbuka kwamba ulipoteza kwa bao 4-0, alafu na goli la ugenini ambapo na kipigia hesabu linakuwepo. Unafikiri ni mlima mkubwa kiasi gani ambao unautazama kwenda kuupanda na matumaini yako yakoje?
Huwa mpira hautabiriki. Wewe jinsi unavyofikiria sio jinsi wengine wanavyofikiria. Wewe unaona ni mlima mkubwa, lakini sisi tunaona ni mlima wa kawaida. Sawa? Kama sisi tumesema tunakuja kucheza na Yanga na tutaishinda, maana yake tunajiamini kitu chochote kile. Na kama ingelikuwa mchezo wa marudio, aidha mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani, kwa kweli Yanga ingetoka. Naweza nikasema kama bahati nzuri aidha bahati mbaya, mchezo yote tunaichezea hapa, ndio maana naweza nikasema kama kuna kautata kidogo. Lakini japokuwa michezo yetu tunaichezea hapa, tutapambana na tutaweza kufika kwenye malengo yetu. Maana sisi hatukuja kuleta mchezo, hatukuja kuleta midhaa, tumekuja ni mkazi. Na kazi ndio inatuweka hapa na ndio inasababisha mpaka hii dakika tuko hapa. Sawa.
Swali moja la mwisho.
Majina naitwa Rushi Bakari kutoka Azam Media. Coach, nilikuwa naomba nikuulize kwamba umejiandaa kiasi gani, yani mazoezi yako umejiandaa kiasi gani kuweza kumkabili Yanga kwa mechi ya kesho ya marudiano, kwa sababu ukiangalia Yanga na uchu wa magoli. Je, wewe kama kocha umejiandaaje?
Katika maandalizi ya Yanga, baada tu ya mchezo wa awali kuisha, ilibidi tukae chini tutafakari. Vipi Yanga imetufunga bao 4? Sababu ni ipi? Kumbe inabidi kila kitu kikitokea, kabla ya kuchukua hatua huwa mtu utafakari. Tulikaa chini tukatafakari, Ikaonekana kama lazima tutizame jinsi gani tunaweza tukacheza na Yanga machi ya marudio ili tuweze kupata ushindi kama jinsi walivyopata ushindi machi ya awali. Tulikuwa na muda kiasi cha siku 5 katika maandalizi ya mazoezi yetu, na vijana tumeweza kuweka kwenye usawa, na mpaka hii dakika tunaongea vijana wako kwenye usawa, na imani kama kesho baadhi ya watu watalia na kuna wengine watafurahi.